Vya serikali, akisema wazo hilo limeibua hisia mseto kutoka kwa wananchi. Rais ambaye yuko kwenye ziara ya mkoa wa Magharibi ameahidi wakazi wa Mulembe kuwa serikali itafufua viwanda vya sukari vilivyokwama kwa kufutilia mbali madeni yanayosonga viwanda hivyo. Hii hapa taarifa hiyo. Katika ziara yake eneo la Malaba, kaunti ya Kakamega, Jumamosi hii, Rais Ruto amelivalia njuga suala tete la kuzorota kwa viwanda vya sukari mkoa wa Magharibi, hatua ambayo imelemaza mkoa huo kiuchumi. Hii leo Rais Ruto akitangaza azma ya serikali kufufua viwanda vya sukari vya Mumias, Nzoia, Sony na Webuye ambavyo vimetatizika kimapato.
Ile kazi lazima tukubaliane, na mimi nilisimama mbele yenu na niliwaahidi, and I intend to keep my commitment and my promise. Mimi niliwaambia hii mambo ya sukari hapa tutaibadilisha.
Ili kuafiki lengo hilo, Rais ametangaza serikali itafutilia mbali madeni ya viwanda hivyo na kufufua ukurasa mpya wa kuendeleza biashara zao.
Tumeweka orodha yote ya madeni ya hizi kampuni zetu na tuko na deni bilioni 60, na nimesema hiyo bilioni 60 serikali ya Kenya tutachukua na tutaiondoa katika vitabu ya kampuni zetu za sukari.
Kwa muda mrefu viwanda hivyo vya sukari vimekumbwa na misukosuko ya uongozi pamoja na madai ya ufujaji wa pesa, viwanda hivyo vikijipata katika hali mbaya ya kifedha na kushindwa kulipa wakulima malipo ya mavuno ya miwa waliyopeleka viwandani humo.
Kampuni yenye haina nucleus hata eka moja inafanya profit. Kampuni yenye iko na 10,000, 15,000 acres ya nucleus land, ati tunaambiwa ati iko na madeni. Sio ni ukumbavu? Sasa hiyo ukumbavu tutaondoa, ndio hiyo kampuni itengeneze pesa, watu wa kulima waweke pesa mfukoni, na pia tuwe na profit ambayo itatusaidia kufanya basari, kujenga mabarabara ya watu wa hapa Kakamega na kule Bungoma.
Tangu sheria kubadilishwa na kumpa rais mamlaka ya kubinafsisha kampuni za serikali bila idhini ya bunge, kumekuwa na hofu kuwa viwanda hivyo vya jamii ya Mulembe huenda vikabinafsishwa.
Tuko na kampuni yetu hapa ya Mumias ya mambo ya sukari, tunaelewana? Kuna watu wanaendesha propaganda ya kwamba hiyo kampuni itauzwa. Itauzwa na nani? Mimi nikiwa wapi? Hawa viongozi wakiwa wapi? Hakuna kampuni hapa inauzwa. Hakuna kampuni inauzwa yoyote katika Kenya. Mimi nataka niwaambie ile mambo ya privatization tumeifutilia mbali.
Rais amezindua ukarabati wa barabara ya Kimang'eti hadi Ikoli kufanikisha uchukuzi eneo hilo. Rais akiahidi ahadi chungu nzima za ujenzi wa barabara kadhaa mkoa huo wa Magharibi.
Ikoli Road, kina mama vigele.
Tukisalia kwa ziara ya rais mkoa wa Magharibi ni kwamba